Lakini ndo jambo lipo mjini. Musa anajitangaza yeye ni mtume na anawataka watu wamwabudu Mungu mmoja, na Firauni anapingana na Musa kutaka itikadi hiyo isisimame kwenye nchi yake. Kwa hiyo katika jamii sasa kukawa kuna mfukuto wa hizi itikadi mbili au msigano. Waqala almalau min qaumi Firaun, wakasema waheshimiwa katika serikali ya Firauni, lugha ya ushawishi, wanamshawishi kiongozi wao aidhinishe, atoe maamuzi dhidi ya Musa. Kwa hiyo ushawishi wao ulikuja katika lugha kama hii: atadharu Musa wa qaumahu, mheshimiwa, utamuachaje Musa na watu wake? Akisema watu wake, qaumahu maanake wale waliomwamini. Atadharu Musa wa qaumahu, hivi mheshimiwa Firauni, unamuachaje Musa na watu wake? Liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi, kwenye nchi yetu. Ufisadi wenyewe ni kuwashawishi watu kuingia kwenye Uislamu, huo ndo ufisadi. Utamuachaje Musa na watu wake wazidi kufanya ufisadi, uharibifu katika nchi yetu? Wayadharaka wa alihataka, na waache kufuata muongozo wako na kuwaabudu miungu uliowakubali wewe. Yeye ni Mungu mkubwa, alafu miungu mingine ya masanamu masanamu ambayo ndio ilokubalika kitaifa iko kila sehemu. Kwa hiyo kwa nini Musa anapinga sera ya nchi, anapinga ibada ambazo wewe na wananchi wamezikubali, anakuja kuhubiri jambo jipya? Huo ndo ufisadi waliouona. Qala, Firauni aliposhauriwa akatoa maamuzi. Qala, akasema Firauni, sanukatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum, tutaua watoto wao wa kiume. Maana hii fikra iko kwa wana wa Israeli, ijapokuwa ujumbe umelengwa kwake yeye na watu wake. Musa katumwa kwa Firauni, kama hivi aya mwanzo zilivyoanza. Katumwa kwa Firauni na watu wa Misri kwa ujumla wao, hakutumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Kwa hiyo ujumbe wa Musa ulikuwa na wao Wakipti unawahusu, wameukataa na wakatengeneza hapo kepu kwamba wao wana wa Israeli ni wao na sisi ni sisi, wana yao tuna yetu. Ndio maana wakawa na kifua kipana cha kumchongea, kwa nini umwache Musa na watu wake watufanyie ufisadi kwenye ardhi yetu, huku wakiwa wanakukataa wewe na wanakataa dini ya taifa letu, miungu yetu ya wazee wetu. Utamwachaje Musa afanye uharibifu kama hivi? Kwa hiyo baada ya kuzingatia, Firauni akasema ili asimwache Musa akafanya uharibifu, achukue hatua. Hatua aliyoichukua akasema, sanukatilu abnaahum, watoto wa kiume watakaozaliwa na wana wa Israeli tutawaua. Wanastahi nisaahum, na tutawaacha katika udhalilifu watoto wao wa kike. Wa inna fawqahum qahirun, sisi tutabaki kuwa na nguvu juu yao. Sisi ni sisi na wao ni wao. Sisi tutabaki kuwa na nguvu tu juu yao, hatuwezi kutushinda, hawatuwezi. Tukiua watoto wa kiume, manake nguvu yao itapotea, hawatakuwa na uwezo sasa wa kuunda jeshi, kupata wataalamu. Madam sisi ndo tuko juu, tutaweza kuwadhibiti vizuri, wasifikie hicho kiwango cha kutishia amani na usalama wetu. Qala Musa, Musa kasikia kampeni ya kitaifa hiyo, na yeye akasema kuambia watu wake. Qala Musa liqaumihi, Musa naye akawahutubia watu wake waumini waliomkubali, istainu billahi wasbiru. Maneno haya tuliyapita pia katika Suratul Baqara. Waliambiwa wana wa Israeli Wastainu bisabri wassalah, takeni msaada ili mfanikiwe kwenye mambo yenu kwa kutumia nyenzo mbili, kuweni na subira na mshikamane na sala. Na Musa kawaambia hivyo. Qala Musa liqaumihi, Musa aliwaambia watu wake, istainu billahi, takeni msaada kwa Allah. Ile sala ni silatun baina al-abdi wa rabbih. Wasbiru, na kuweni na uvumilivu. Yani likikufika balaa hutakiwi kulikimbia, unatakiwa ukabiliane nalo, upunguze makali yake, ikiwezekana ulitoweshe kabisa. Kwa hiyo vumilieni na mumtake Allah msaada kwa kuwa na mahusiano naye mazuri, na muvumilie haya maudhi madogo madogo yanayotokana na viumbe wake. Innal arda lillahi, Musa anawaambia watu wake, hii ardhi sio yao, ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo Mola wetu sote, sote katuumba Allah. Yurithuha man yashau min ibadihi, Allah hii ardhi yake humrithisha anayemtaka katika waja wake. Hawana hatimiliki ya Misri kwamba hii ni ya Wakipti. Ardhi ya Allah na sisi wote ni viumbe wake. Sasa Allah ardhi yake humrithisha anayemtaka, anaweza akawaondoa hao tukapewa sisi. Ndio hotuba ya Musa hiyo. Qala Musa liqaumihi, Musa kawaambia watu wake, istainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah na kuweni na subira. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi, hii ardhi ni ya Allah, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema kwenye maisha yajayo watapata wacha Mungu. Kwa hiyo kuweni na ucha Mungu, mutafanikiwa hapa duniani na akhera. Qalu, wakasema watu wake Musa waliomwamini, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, unatuambia tusubiri, tushamwamini Allah na tunajua ana uwezo mkubwa, na limeshatoka azimio tuendelee kuchinjiwa watoto wetu wa kiume, tuzidi kudhalilika, kudhoofika. Mambo haya hayakuanza leo, ujue. Udhina, tumefanyiwa maudhi, maana kitendo cha kuchinjwa watoto wa kiume tangu Musa hajazaliwa. Session ya kwanza ilianzia huko, kuambiwa atazaliwa mtoto katika taifa la Israeli, itakuwa ndo sababu ya kuanguka ufalme wako. Kwa hiyo Musa kazaliwa kwenye kipindi cha kuchinja chinja watoto. Sasa kipindi Musa hajazaliwa mpaka kazaliwa, sasa hivi ni mtu mzima kashapewa utume, inarudiwa tena sira ya kuchinja watoto wadogo wadogo wa Kiisraeli. Ndio maana watu wazima wafuasi wake wakamwambia, unatuambia tusubiri, unatuambia tushikamane na Allah na tusubiri. Kushikamana na Allah sawa, lakini tusubiri vipi wakati jambo hili ni la muda mrefu? Udhina, tumefanyiwa maudhi, tumedhalilishwa. Min qabli an ta'tiyana, kabla we Musa hujazaliwa, kabla hujaja duniani. Wana Waisraeli tunadhalilika, tunachinjiwa watoto wetu, tumepoteza roho nyingi. Wa min ba'di ma ji'tana, tunaendelea kudhalilishwa baada ya wewe kuja, na ushakuwa na hadhi hiyo, sasa umepewa utume, bado unatuambia tusubiri tu. Tusubiri muda gani? Watu wengine husema neno ya chosha. Kama walitaka hivi Musa afanye miujiza, muombe Mungu wake hawa watu waangamizwe, ili lile lililopangwa lisitendeke, wasiuliwe watoto wao. Nabii Musa akaendelea kuwapa nasaha watu wake kwa kusema, kasema Nabii Musa, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, Nategemea Mola wenu atawaangamiza hawa maadui zenu. Kila wakifanya tadi kama hivi, ajali yao iko karibu. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, an yuhlika aduwakum, akamuangamiza adui yenu. Yani Firauni na watu wake wanaenda kuangamia. Wayastakhlifakum fil ardi, na baada ya kuangamia hawa, Allah atakupeni nyinyi mamlaka ya usimamiaji na uendeshaji wa nchi hii. Fayanzura kaifa taamalun, hakupimeni na nyinyi mtafanya nini. Maana mtu anaweza akawa anachukia dhulma wakati anadhulumiwa yeye, lakini yeye akaja akaikaa ile nafasi ya madhalim akawashinda wale waliomtangulia kwa dhulma, kwa kuwadhulumu wengine. Mtu huchukia kudhulumiwa yeye tu, lakini kudhulumu yeye wengine akapenda. Sasa huu ni mtihani wenzenu wamepewa, weshafeli, na nyinyi mnaweza mkaja mkapewa mtihani kama huu, mkaangaliwa mtafanyaje. Waingereza wana msemo, wanasema power corrupts, madaraka yanalevya, and absolute power corrupts absolutely. Na kadiri madaraka yakawa makubwa, ndivyo dhulma zake, kiburi chake kinavyokuwa kikubwa zaidi. Anaweza akasema nina uwezo wa kuua 100 mpaka 200 na isiwe chochote, akawa anaidhinisha tu mauaji ya kiholela na nini. Ana nguvu ya kufanya hivyo, wa kutekeleza maagizo yake wapo na wanapenda hivyo wakitumwa kazi kama hizo. Basi mwenyewe enjoyment yake ni kufanya tu severe destruction, kudhulumu watu, kuua, kunyang'anya haki zao, mali zao. Kwa hiyo adui yenu huenda akaangamizwa, vumilieni kwa muda tu usio mrefu. Na akiangamizwa adui yenu, mnaweza mkatahiniwa nyinyi kwa kupewa nafasi yake, nyinyi ndo mkawa viongozi. Muchunge haki za watu, muwe na maadili mema, tabia nzuri. Liyanzura, ili Mola wenu akuangalieni, akupimeni, kaifa taamalun, je, na nyinyi mkikaa nafasi ya hawa mtafanya nini? Tunaondokea hapo kwenye aya ya 125. Qalu, walisema wale wachawi, inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa taa, kwa Mola wetu. Maana yake qalu, wamesema, inna ila rabbina raghibun, inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa Mola wetu. Wachawi wale. Maana yake inna rajiuna ila Allah, sisi tunarejea kwa Allah, tunaachana na dhulma tuliyokuwa nayo ya uchawi, tumeshamkubali Mola wetu, sasa hivi sisi ni Waislamu na haturudi nyuma tena, tunaelekea kwa Allah, tumemwamini na tutamtii. Tunarejea kwa Allah bil mauti la mahala. Huyo bwana akishaamua lake hana nasaha. Tutafariki sasa hivi, tunaelekea kwa Mola wetu kwa njia ya mauti. Lakini hata kama umetuhukumu kufa, fala nakhafu mimma tatawaadnahu, mimma tatawaadna bihi, hatuogopi hilo unalotuahidi. Kufa kila mtu anakufa, wewe unatutanguliza na wewe utakuja tu. Kwa hiyo hatuogopi hilo unalotutishia. Wala nubali bil mauti, wala hatutishiki na mauti, hatubali kwamba tumekabiliwa na kifo.
Wa habadha almautu fi sabilillahi, hasa ukizingatia tunakufa katika njia ambayo Allah yuradhi nasi, tunakufa fi sabilillah. Tumemwamini, tumemkubali Mola wetu na vitisho vyako haviturejeshi nyuma. Wama tanqimu minna, na hatujakukosea kitu, hakuna baya kutoka kwetu tulilokufanyia. Illa an amanna billahi bi ayati rabbina lamma jaatna, kama kuna kosa pekee uliloliona kwetu ni kuziamini aya za Mola wetu baada ya kutujia. Tumekubali alichofanya Musa ni muujiza kwa nguvu ya Mungu, sio kwa nguvu yake. Kwa hiyo sisi tumemwamini Mola wetu, tumekubali muujiza wake. Ma takrahu minna wala taibu alaina, hakuna tulilokukosea, tulilokukirihisha, wala hakuna baya la aibu ambalo sisi tumefanya kwako. Illa imanuna billahi wa ila kosa letu pekee ni kule kumwamini kwetu Allah na kuziona aya zake na tukazikubali. Kakaulihi taala, maneno haya yaliyosemwa kwenye sura hii ni kama maneno ya Allah yaliyosemwa kwenye sura nyingine aliyosema, wama naqamu minhum illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid, kwenye suratu Tariq au suratul Buruj. Wama naqamu minhum, wale waheshimiwa waliowachoma watu kwenye moto, waliochoma moto hawakukosea lolote, ila kosa lao an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, ni kumwamini Allah mwenye nguvu na mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo watawala wanapokuwa kwenye madaraka yao huwa na maamuzi ya ajabu kama hayo. Kosa lenyewe ni tofauti ya imani. Wao wanamkataa Mungu mmoja wa kweli aliyeumba, na wanataka kulazimisha watu wengine wote wasimwamini Mungu. Hichi ndo kinachotokezea.